Ebana, tumerudi kwa moto na radi ndani ya Habari 254 na habari kuhusu bingwa fulani maarufu humu nchini ambaye anajulikana kama Khalif Kairo. Sasa huwa ukisikia jina Khalif Kairo, nini huwa kinakimbia akilini mwako? Mimi kile ambacho huwa kinakimbia akilini mwangu ni jamaa maarufu zaidi mtandaoni humu nchini ambaye pia ni rubani na ni mfanyabiashara ambaye huwa anauza magari na vilevile huwa ana test ya hali ya juu ya watoto wa kike, kwa maana huwa haogopi kuwaonyesha wale watoto wa kike ambao wako na yeye kwenye mahusiano. Sasa wale ambao wana ukwasi wa lugha wanaweza sema kuwa Kairo Khalif ni bingwa wa michezo isiyokuwa na mashabiki. Sasa Khalif Kairo, hivi majuzi kulikuwa na shutuma kibao kumuhusu, na kuna wengi ambao walikuwa wanasema kuwa jamaa huyu ni tapeli. Sasa siku ya Jumanne polisi wanasema kuwa wamemtia mbaroni Khalif Kairo, na wanasema kuwa bingwa huyu amepokea fedha na amekataa kupeleka mizigo. Kwa hiyo mteja husika anasema kuwa alimtumia fedha shilingi milioni 26 Khalif Kairo, lakini bingwa huyu alisusia kupeleka gari ambalo jamaa huyu aliagiza kutoka kwa Khalif Kairo. Na kwa mujibu wa afisa wa uchunguzi katika kituo cha polisi cha Kasarani ambaye anajulikana kama Jasphat Ombati, anasema kuwa wanamshikilia Khalif Kairo katika kituo cha polisi ambacho kinajulikana kama Kasarani Police Station ndani ya gatuzi la Nairobi. Khalif Kairo ni mfanyabiashara na vilevile ni rubani humu nchini na ni mwanamtandao mashuhuri zaidi ambaye amejulikana nchi nzima, na inasemekana kuwa amemtapeli bingwa fulani shilingi milioni 26. Sasa jamaa huyu anashikiliwa na maafisa wa polisi na vilevile wafanyikazi wake watatu pia wako korokoroni. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu ni kuhusu bingwa huyu ambaye anajulikana kama Khalif Kairo, na mara nyingi jamaa huyu huwa anapiga mishe zake mitandaoni, na hivi majuzi kumekuwa na lawama kibao kuhusiana na mishe zake, na yeye amejitokeza akisema kuwa biashara ambayo anafanya ni biashara halali na yeye haezi muibia mtu yoyote. Lakini kuna wengi ambao wametoa shutuma ama lawama kibao kwa bingwa huyu, ikimbukwe ya kuwa kuna jamaa ambaye aliliki screenshot kati yake na Khalif Kairo akisema atendewe haki, ambapo kuna zile mihela ambazo alimpa bingwa huyu, lakini Khalif Kairo akakosa kuwajibika. Sasa anashikiliwa na maafisa wa polisi, na afisa wa polisi ambaye anajulikana kama Justus Ombati amethibitisha ya kuwa wanamshikilia Khalif Kairo katika kituo cha polisi cha Kasarani, na inasemekana ya kuwa ni kosa la jinai. Wanasema ya kuwa ni obtaining money by false pretense, yani ile hali ya kupokea fedha na kukosa kupeleka mizigo kwa yule ambaye anahusika ama mteja ambaye anahusika. Na inasemekana kuwa alipokea shilingi milioni 26, ni hela ndefu, na jamaa akaamua kuzama mitini. Kwa hiyo yule ambaye alimpa fedha zile anahitaji ama anasema kuwa anataka haki, kwa maana kuna gari ambalo Khalif Kairo ilifaa mpelekee, lakini bingwa huyu akakosa kupeleka gari lile na akaamua kuzama mitini. Kwa hiyo jamaa huyu yuko katika njia panda, yeye pamoja na wafanyikazi wake watatu ambao wanashikiliwa katika kituo cha polisi cha Kasarani ndani ya gatuzi la Nairobi. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile ukiwa kule mtandaoni na magetoni na mtaani, usisahau kumjuza mwenzio kuhusiana na channel mbili ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi, Habari 254 na Bonga Tube. Pale tunapakua burudani, michezo na habari tendeti, habari ambazo zinahusiana na matokeo humo nchini na vile vile kimataifa. Nikisema kimataifa namaanisha Afrika Mashariki, yani Kenya, Uganda na Tanzania, na vile vile dunia nzima kwa ujumla. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.